Welcome guys to our Tubonge episode 4, Tubonge Futa. And of course, niko na the panel of today. From the far end, tuko na one man guitar Morris, tuko na Gili, tuko na Njao, na of course tuko na one of the sexiest lady. One of the ladies mwenye tuko naye leo anaitwa Sly wa Manchester. Ni aje wasi?
Fiti sana.
So leo tunataka tubonge magame zenye zimepita last week, kuanzia Europa, tukuje FA kidogo, tupige Premier, na tukianza na Morris, si ndio?
Walipiga na Crystal Palace.
Palace.
Na Crystal na pia weekday
Sporting.
walipiga Europa na Sporting. As in ka we ni fan wa game wa ball, una prefer aje? As in Arsenal ulikuwa una prefer wapige washinde Premier League ama wacheze washinde Europa?
Mi kaa fan wa Manchester, I si prefer washinde kitu yoyote. In fact nilifurahi vile walitolewa kwa Europa and tuna hope pia kwa ligi pia watakosa kubeba. Itakuwa furaha yetu. Yeah.
Ati mna hope.
Njao. Njao.
Yeah? Mna hope.
Njao.
Yeah?
Njao, ulikuwa una prefer aje?
Ah,
Ustay kwa hiyo race ya title ya Premier ama ya Europa?
ehe. Yote ilikuwa important. Shida ilitokea vile Arteta ali overthink. Arteta ali overthink hiyo game ya Sporting Europa. Ukiangalia Arsenal ingewin hiyo game mapema, lakini juu ya huyu kijana anaitwa nani, Fabio Vieira, alikuwa afanye hiyo sub earlier first 45 minutes, hata angemaliza, ingekuwa kama coach alitaka kuwin hiyo game, lakini ile kuprolong akamaliza 90 minutes extra time, sasa ndiye anafanya hiyo sub, ikakuwa ni too late. Alafu pia ni kama kukuwa na luck juu chances zilikuwa missed hiyo extra time,
Usiekelee laka hapo.
tukaenda penalty.
Wewe unajua penalty kwanza inaga mwenyewe. Ndio. Sasa hapo story hiyo toka hapo kabisa. Gili, unaonaje hiyo impact ya Jorginho kwa midfield ya Arsenal?
Jorginho ni msee mfiti na akiwa Chelsea alikuwa anatusaidia sana. Ukiona hata game zenye tulikuwa tunabeba trophy before, alikuwa anashikilia hiyo mid akiwa na Kante, akishikilia na Kovacic, alikuwa ana perform. So Jorginho kwa mid ya Arsenal ako fiti, ako suitable na play yao juu yeye ni playmaker, ako na Saka kando, ako na Martinelli, ako na striker Ngeti akiwekwa, Jesus amepona akikuja wako suitable naye.
Martinelli.
So like hiyo midfield yake akishikana na Saka, hata kama Partey hayuko, hata akipata injury yao wako fiti. But hata ukiangalia hiyo game yenye walicheza hiyo na Sporting, Arsenal ati ilikuwa inaenda na mentality ya kulose, ilikuwa inaenda na mentality ya kuwin.
Na mentality ya kuwin.
Juu hata ukiona passion, hata ile bao yenye walifunga, ukiona vile Saka alifunga, hiyo ni mentality yani wanataka kuwin ile trophy. But sasa mambo ikienda si side yao, and then wakaingia extra time, wakaenda penalty, penalty haina mwenyewe. Wangeshinda ama washindwe, hiyo inaeleweka. But kukikuja side ya Premier, Arsenal wanacheza game fiti, unaweza wapea flowers, wanacheza game fiti sana. Crystal ni timu imejipanga, Zaha alikuwa, watu wote walikuwa wameback, but Arsenal ni timu inaonyesha inataka kuchukua Premier.
Kwa Premier.
So unaona kaa game 10 zimebaki, alafu ukiona as in wako na ile mentality tunataka kuwin kitu juu sahii wamebaki kwa competition moja, so wana aim wasitoke cupless. So mimi naona tu Arsenal ni kama watabeba.
Na ukicheck hiyo return ya Jesus iko na impact ama bado haja click kwa game?
Bado haja click kabisa. Kitu Arteta anafaa afanye, asilazimishe click, afuate na ile formation yenye alikuwa anashinda nazo game last.
Aha.
Huyu jamaa ametoka injury, mweke dakika 70 60, usimforce a click na first team yenye imeshinda, yenye imekuwa ikishinda.
Na first team yenyewe imekuwa ikishinda
Wacha ile team iperform juu imeperform, wamekuwa wakishinda bila Jesus, wacha waperform bila Jesus. Jesus aingie extra, wampe ile two time kidogo ya kujiimprove before a click na ile team.
Nikiongezea hapo ni ukweli, ukiangalia kama Arteta in fact anafanya hivyo last two games amekuwa anakuja sub nani Jesus. Mi nafadhalisha acheze akuje kama substitute game kama sita Zenye zimebaki akuje tu kaa substitute juu
Na kikop up na hiyo.
ukiangalia nini coordination between Martinelli na Trossard na Saka na Xhaka na Odegaard iko perfect sahi. So mimi nafadhalisha tu ametoka injury lakini timu ina win. So akuja tu baadaye iko sawa.
Sly, wewe unaonaje performance ya Saka so far kwa hii ligi ya Arsenal, as in kwa timu ya Arsenal?
Saka ukiangalia kwanza ni a very young player na ukiangalia contribution kwa team anafanya vizuri sana. In fact kwa EPL is the only player ama the only striker mwenye ako na two digits in terms of goals and assists.
Oh.
Ukiangalia Saka ako na 12 goals so far. Alafu assist ni 10. Sasa unaona ni mtu anajituma kwa team.
Oh.
Starboy. Starboy.
Starboy.
Starboy.
Wanamuita Messi mweusi.
Ni bola
Messi, the black Messi.
Mimi nauliza Morris, hiyo game ya Sporting ya Arsenal. Ulikuwa una prefer Martinelli apige hiyo penalty ama ni aje? Oh? Mambo ilichemuka hapo. Jamaa aliangusha timu hapo.
Tangu hapo hivyo aliangusha timu, lakini ingekuwa mimi singe prefer achukue hiyo penalty.
Oh.
Angepea kwanza watu wazoefu kwanza. Unajua penalty hata kusema ni luck pia. Pia nataka mtu mwenye ako na uzoefu, mtu mwenye anaenda kupiga hapo attempts, mtu anaenda ako na confidence.
na ako na confidence.
So mimi ninge prefer hata hapo angepea Xhaka. Xhaka angepiga pena, alafu atafute mwenye atakuja kupiga ya mwisho hata kama ni huyu Zinchenko. Wangekuwa wamemaliza.
Gili unatingisha kichwa ba. Is Martinelli suited to take a penalty ama?
As in, okay, si ati natetea Arsenal, sitetei Arsenal in this story na pena pena.
Ah, ah. Ah. Ah.
Hata Brazil wakicheza walikuwa wanacheza na timu Croatia walikuwa wakatolewa na mapena. Brazil ni timu noma, iko na star, kila mtu anajua kucheza ball, but walitolewa mapenalty.
Mm.
Penalty ni kuguess tu. Ujui kipa ataruka wapi, wewe utapiga wapi. So Martinelli ako fiti, amepiga pena bado. So kuna tu ile kama wewe ni mchezaji umepewa ile role ya kupiga penalty, unaweza shikiwa ama ufunge. Saka alishikiwa pena England. Wakasema huyu boy hizi nini? Saa hizi
Eh,
Na sahi ni the best taker.
Saka ndio mnamuita Messi mweusi. Sa pena mimi nikisa kuongelea kwa Martinelli, ikukuwa tu ni luck tu, una get. So yeah, alikuwa tu suitable kupiga, mambo ikuenda side yao akatolewa.
Hata mimi nitaongezea tu niseme tu ni luck.
alafu ah.
Juu alihit target. Wanasemanga just hit the target.
Alihit target.
Bora ukimiss sawa, ukiscore well and good.
Well and good.
Mo Salah alimiss. Ilikuwa huko South.
Hata
Hata nani ashauza by the way. Salah alifanya ile kitu pia.
Salah aliweka ile
Na before alikuwa amepiga Manchester vibaya sana.
Hata Bruno, hata pia.
Na by the way, so far ukiangalia Liver tangu wapige Man U hawajashinda any game, Sly.
So far si wamecheza tu mara mbili na hawajashinda.
Ah.
Maybe walitoa curse huko. Unajua ukichapa your elders una disrespect. We curse you.
Na pia nacheki nani, Nunez pia at least anaanza ku pick game na mabao ni nini, ama Gili unasemaje hiyo story?
Story ya Nunez ni striker mfiti, ni young, ako na potential.
Aha.
Nunez anaweza saidia ile team wakati Liverpool ita click. Liverpool ita click. Liverpool na Chelsea wana face same situation, wana face challenges ya kufunga, kustruggle na game, kubahatisha kucheza, una get. So Nunez kama ni striker wa Liverpool atawasaidia wakishikana na Salah sahi. Sahi wameunda front three ya huyo Kobe, Nunez na Salah. Hiyo combination iko fiti kama Liverpool ita click. But sahi haiwezi click, ni too late juu wametolewa kwa karibu competition zote.
Kama hiyo ya.
Sasa inabidi wanangoja next season wa form team ita click, but Nunez ako suitable.
Njao.
Ai.
Liver itatoboa top 4 kweli?
Hao wako under very big crisis. Ukiangalia Liverpool ni team ina step up kwa only top 4 team. Ikipatana na Arsenal, ikipatana na Man City, Man U, Tottenham, ni wa deadly sana.
Mm.
Lakini wakipatana na underdog mid table team wanafungwa tu, game inapotea. Alafu ukiangalia, nikiongezea hapo kwa Nunez. Nunez as long as alipiga Man U brace, bado.
Bado mambo.
Nunez kitu ya kwanza ni mselfish, alafu pia Nini ana waste most chances. Ndio score bao ana waste chances more.
But then nilicheki akifika final third hapo anakuwa mchoyo wa ball.
Anakuwa mchoyo sana.
Na hapo hivyo kwa striker
Alafu pia mahasira za ujinga.
Oh, yeah.
lazima kuwe na ile build up nyinyi wote. Morris, game ya Man U. De Gea alipiga masave. So far unasema performance ya De Gea iko aje?
Europa ama FA?
As in kwa game let's say ya Fulham sasa.
Ya Fulham.
Tuanzie ya Fulham. Juu hiyo ndio ilikuwa game noma sana.
Ya Fulham bana, kuna kichwa aliokuwa hapo ya Mitrovic. Nilikuwa nimejua tumeaga. Juu tayari tulikuwa tushapigwa 1-0. Unajua pia tulikuwa tumepigwa hiyo 1-0. Pia walikuwa wanatulemea sana. In fact first half hakuna kitu sisi tulikuwa tunapata tunaona. Walituchezea plus mpaka kitu dakika ya 60 hapo. Walikuwa wanatutembeza kabisa plus. Sasa wakatufunga hiyo bao ya kwanza kidogo kidogo cross ndio hiyo Mitrovic. Watu kwa hall wakaamuka, lakini De Gea akafanya ile vile yeye huwa anafanya.
Choo mbaya.
Venye amezoea.
At least sasa
Na so far njao hata nani De Gea ana perform fiti kwa club na unaangalia national team hajaitwa.
haitwi.
Nini inaweza kuwa ni ma issues na ama ni rating ya national team iko low ama ni aje?
Kionge ukiangalia national team wakita goalkeeper wanataka goalkeeper ana fit formation yao. Goalkeeper anakuwa kama last defender, ana play hiyo ball. Unajua De Gea ball work, real ball work, De Gea yuko poa. Na Spain wanataka goalkeeper mwenye anaicheza, ana support hiyo play from behind.
Mtu ako
Juu Spain wanataka ku build ball from behind.
kubuild kuanzia kwa gola.
So hiyo ndio inanyima De Gea chance, but in real sense tukiangalia tu De Gea yuko poa, De Gea yuko poa.
Pia mimi nikiongezea huu coach wa Spain huyo ni kulingana na maoni yangu naona ni kama anataka aunde kikosi ama aunde timu yenye iko na ma young players.
Ya future.
Juu ukiangalia
Exactly.
Future team.
Ukiangalia hata hiyo midfield ya Spain ni mayang kitu peke yao.
hata reason hata ukiangalia reason ya Sergio Ramos ku retire ni juu ni kama hakuitwa nini?
Hakuitwa, by the way hakuitwa na ni mzoefu.
Hakuitwa. So ni kama anataka aanze na hiyo juu ukiangalia hata midfield hiyo iko na wachezaji wa young. Iko na Gavi, iko na
Kina Pedro, Gavi,
Pedro, Gavi,
Pedri, pale mbele iko na Torres na watu kama hao.
vijana wa young sana.
vijana wa young
Sly hii nini how do you, as in unaonaje hiyo midfield ya Manchester without Casemiro na Eriksen
So far, acha tuanzie hii game ya Fulham. Mid alikuwa ameweka Sabi
na McTominay.
na Tony?
na Scott, si ndio?
Yeah.
Na ukiangalia after Casemiro amepewa red, tuna struggle. Kwanza hiyo game ya Fulham tulikuwa tuna struggle sana. Like tungepatana na Sevilla hiyo siku, walai tungechapwa vibaya sana. So Casemiro ni a very key player ukiona midfield juu ni mtu ako nyuma ako mbele. So unapata like saa zingine pia anaenda hadi forward, so unapata anafunga. So sasa hivi vile hatuna na uwezi weka hapo Fred. Ukiweka Fred na
McTominay.
Na
Fred hata na Sabi unapata mid inakuwa flat. Hakuna hiyo, I think hawaje click pamoja.
oja click pamoja.
Hawajajel.
So unaweza sema ai, kupoteza hiyo three matches yenye iko banned is a big blow kwa Manchester.
Gili hiyo midfield wewe unaona wana lack nini?
Midfield ya Casemiro ako perfect. Casemiro ni the best midfielder in the world and mi napenda Casemiro. Casemiro cheza game fit, but simpendi akichezea Manchester. Juu ye ubuild ile midfield style ingine noma. But according tukiongelea hiyo game ya Fulham, Fulham wali mess up. Willian ile Willian kenye Willian alifanya kila mtu anaweza fanya, si makosa yake. Hiyo ni normal. Reece James sasa ashaifanya hivyo tukicheza na Liverpool akapewa nyekundu. Hiyo once ref ameenda ameangalia ni penalty, hakuna option ya yellow card, hiyo ni straight red card. Hiyo inaeleweka. But sikufurahia vile huyo ref alitoa hizo kadi mingi at the same time juu.
But unajua referee haufai hata kuguza referee.
Okay, ni ukweli.
Unajua ni msee
Okay, as a
Hiyo ni kitu ya kwanza.
Willy.
mimi nikiwa shabiki, nikiwa against Manchester United, okay, personal opinion sifurahi, but in real sense ako right, eh? Ako right juu huwezi provoke referee hiyo style and then Kuongea rubbish kuhusu referee kama vile kocha wao alifanya, huwezi fanya hivyo. And kitu Mitrovic alifanya, alioverdo, alikuwa na mdomo and anaguza refa, hiyo iwezi. So and then ikapea Manchester chance ya kubeat sijui 8 man team ama tutaita
Hiyo ni eight man team.
so
But si red iko part of the game.
Iko part of the game, sikatai, but
Sasa hufai hata kucomplain. Hufai complain baba.
Labda lakini
Okay, mi naweza sema aje, players wa Fulham mwenyewe ndio walimess game yao.
wali mess game yao.
Eh, hao wenyewe tu ndio walimess game yao. Juu time walikuwa wanaangalia VAR, coach mwenyewe alienda akainterfere na nini?
Makosa ni yao.
Na referee, which is very wrong.
Hiyo process.
Sasa huwezi jua alienda ngoja, huwezi jua alienda kuambia nini.
But kitu,
That's a straight red.
okay, my point ni ati kitu mi najua marefari wa Premier wayuko consistent, hawafuatilii the same, as in the same mistake waifanyi ikue ni kama ni wasirudie.
Next wasirudie mistake. So unasema VAR ilikuja kusaidia ama ndio imekuja kufanya mambo imekuwa worse?
VAR inasaidia lakini haisaidii part kubwa.
mimi naweza ongezea,
Haisaidii part
naweza
Hebu angalia hiyo game ya Bayer Leverkusen na nini na Bayern.
na Bayern Munich walipewa pena mbili, refa anakataa, anapeana kadi. Akienda VAR anapata aliguzwa na anatoa kadi. The next time anapeana pena, anasema amedive, anapeana kadi, anatumwa VAR.
Anapinywa mara mbili.
Sasa unaona isaidii pakubwa. As in marefa wamekuwa rahisi sana wa make right decision juu wanajua after all VAR iko.
Njao unasema aje?
mi labda nikiongezea kwa hizo red card. Yote ni red card. Ukiangalia kama hiyo offense ya Willian, handball, alafu hiyo ilikuwa goal scoring opportunity, hiyo ni straight red card. Lakini tukikuja pia kwa Mitrovic, hiyo offense pia ni red card. Lakini pia kuna inconsistency kwa officiating juu Liverpool na Manchester United, Bruno alipush referee, assistant referee, but hakuna kadi ilitoka, hata yellow ikutoka.
Sure.
Ndo Gili anasema hiyo consistency ya marefari decision yao ndo hawako consistent na decision making yao.
So ni poor, ni poor sana. Alafu tukiongelea issue ya nini ya VAR, VAR imesaidia, but pia mtu mwenye ako hiyo VAR tena ni nini, ni referee. So kuna makosa imekuwa ikifanyika. Ukiangalia kama game nne za Arsenal wamenyimwa penalty, of which inakuja kusemwa baadaye. After game iliisha.
Lazima tu lazima useme
Unaona?
Nafaa kurudisha kwanza ile Manchester
Arsenal tu.
Hata I forgot to draw the line.
walirudisha wakakuja kuchapa.
Unaona vitu kaa hizo ni unnecessary. So kuna hiyo inconsistency kwa our officials. But VAR imesaidia at least.
Lakini hiyo red pia ilikuja ikasaidia sana Manchester.
Ni ukweli.
Juu hatukukua kabisa, hatukukua ile yenye kama
Iliwapea confidence pia, hatukuwa kwa game.
Na ni kama hapo ni mwisho wenu.
Like amuko, okay, amko mnacheza game as in
azi kama tunge. Alafu unaona ni after pia tunacheza na 8 players, hatukukua tu bado. Game yetu ya juzi ilikuwa mbaya.
Mnacheza na 8 players, Bruno ana celebrate penalty na mna struggle bado.
Na tuna struggle. Ay, hiyo game tuli struggle mbaya sana.
Impact ya Anthony ilikuwa aje after ameingia kaa sub?
Wali sub Anthony na Scott. So meaning Bruno akarudi nyuma. So vile Anthony aliingia ukapata hata Sancho akaanza kufanya nini, kuchangamka juu Sancho hakukuwa kwa game.
Kuchangamka. Hata hakuonekana the whole of first half hakuonekana.
So ilifanya game ikakuwa at least ikakuwa na speed.
Ikakuwa hivi.
any sub yoyote
Ilikuwa dull.
Oh,
ingemekiwa.
Inafaa ikuwe positive.
nikiongeza ile story ya Casemiro, midfielder wa Man U. Casemiro kama last weekend ilikuwa Sabitzer na McTominay. Ukiangalia hapo blunder ilifanyika, hao watu wote walikuwa wanacheza deep.
Sure.
Walikuwa wanacheza deep. Alafu attacking haikuwa, attacking ilikuwa creativity ilikuwa ni Bruno peke yake.
Hakuna wa creativity hapo, hakuwa. Ni Bruno peke yake.
So inakuwa ngumu. Mimi
Na lazima angepata nini, angeongezewa na midfield wa kumcreatea hapo.
according to mimi wange introduce Freddy.
Freddy.
Juu Freddy ako more of attacker than defensive.
Sabitzer akafunga bao ya kwanza tangu asainie.
Karibu karibu ajiue huko kwa line.
Ah, hiyo ni uongo.
Ni kama Weghorst alifunga bao yake ya Euro ya kwanza analia.
Hata lakini hapana, angalia.
Angalia.
Sasa unaona
It's just emotional.
Hiyo emotion tu.
Ni emotion tu na inakuja tu naturally.
ni vitu hajazoea.
But hiyo scoop ilikuwa bao noma kusema
Ni vitu hajazoea.
Ilikuwa
Hata mi naona
ukweli.
bao noma, ilikuwa bao noma.
hiyo kucelebrate ni hiyo kufunga vile alifunga.
Hiyo style ya kufunga ndo ilikuwa
Ilikuwa sensational goal.
Na nani as in so far Man U sijui kama watasurvive hii Europa ama ni aje ama hiyo ndio mwisho wao.
Hapo ni mwisho wao.
Juu kila time wakiwekwaga na Sevilla semis, hapo ndio inakuwaga mwisho wao.
Hapo ni mwisho wao. Hapo ni mwisho wao.
Lakini hii season mimi naweza sema hii imeenda.
Hii imeenda na nani?
Hii iko Manchester yani.
Ya?
Oh, eh.
Hii iko Manchester.
Isha kuja, isha land.
Hii ishakuja.
Ati Operation
Okay.
Juu ukiangalia kutoka tu group stage
Revenge.
Eh.
tumekuwa tukipewa timu za Spain.
Eh.
Wakatupea I think ilikuwa Sociedad.
Yaani kama tumekuwa tukicheza La Liga
Tukapiga tukakuja tukapewa Barcelona, wakasema hapo ndio mwisho wetu.
tukachapa.
Tukachapa, tumekuja Betis.
Unataka kusema tuna survive hii kitu?
Chapeni Sevilla.
Unaona mimi kama naweza sema vile Real inang'ang'ana kutoa timu za England kwa UEFA, vile vile sisi ndio tunafanya tena kutoa timu za Spain.
Ah. Ah. Ah.
Nikawa tunafanya revenge.
Na by the way, draw ya Champe njao.
Inakaa vizuri sana.
Kuna timu ya England itasurvive hapo kweli?
Hiyo mambo ya
Wacha kwanza
Ha?
Man City ita survive.
niongezee
Nani?
Man City will survive.
Watawezana na Bayern?
Ngoja kwanza, Willy, tumalizane kwanza na Manchester.
Tumalize na Manchester
history ya
Ngoja, ngoja.
Europa hapo.
Manchester na Europa.
Ngoja.
Eh.
Mimi nikiangalia Manchester imecheza game fiti sana, ime pull up game ya Barcelona fiti first leg, second leg ina comeback. Manchester ni timu inaonekana inaweza funga mabao, imekam kwa Real Sociedad ikiwa home, ikiwa away ina perform. Imepewa Sevilla, haijaipiga Sevilla, but ukiangalia Ten Hag ako na era ingine tofauti na ile era zingine za wale mamaneja wengine. Nikiangalia hiyo game ya Sevilla na Manchester, na pia Manchester part kubwa itashinda hiyo game, of which sitaki ishinde, but in reality utapea Manchester part kubwa ishinde hiyo game.
Gili, uko na shida na Man U kwa nini?
Ngoja, acha niongezee tu na msupport na muunga mkono.
Ah. Ah.
Ukiangalia game ya Sevilla na Manchester, this is the fourth round tunacheza nao, si ndio?
Ah.
Kwa hiyo tatu wametuchapa.
Yeah.
Na draw moja.
But yes, lakini sasa ukiona Sevilla juzi wamesack their coach.
Draw moja.
Yeah.
They have a new coach.
Ilikuwa jana.
Interim.
Sisi pia tuko na coach mpya, si mwenye amekuwa akichapa nao.
So ni kivumbi.
So maybe kunaweza kuwa na change, like
Mshike mshike.
Kuna kichuchungi hapo itafanya
yes,
Pia
kazi.
maybe tunaweza win.
tena lakini pia ukiangalia tena form ya
Eh?
Sevilla La Liga,
ukilinganisha form ya Sevilla na Manchester, Sevilla iko chini.
Manchester.
Juu ukiangalia sasa hii I think wako bottom 10.
Hata hiyo game wako just 2 points above relegation.
Yeah. Alafu hata kushinda kwao bana, ukianzia kwa PSV wanashinda kimungu mungu, wamekuja wamekutana na nini
Sasa unataka kusema
Sasa hiyo
Ndio walishinda
unataka kusema wanashuka Europa na wanashuka La Liga.
hatuwezi sema hivyo.
Mimi naweza sema
Kushuka La Liga hawezi shuka, but
kushuka La Liga
Ah.
maybe
ni ngumu.
Ah.
labda mi nikiongezea hapo, si ati pia Man U iko form
Europa watashinda.
Ah,
vile. Juu
Hayuko form vile.
Nimeanza kuna kitu hujanielewa.
ukiangalia sawa, ukiangalia Man United ukishika tu jamaa yangu Rashford na Casemiro akose game ama ashikwe Casemiro, imeisha.
Ni hivyo.
Bruno tu sasa itakuwa tu apate yellow card.
Lakini njao Man U bado iko na players wana score.
Lakini sasa angalia
Ah?
lakini unajua
Ah?
kuna players wana score but
sahii kama Garnacho ako kwa injury na at least huyo alikuwa
Aha. Ana spice
at least huyo
anatusaidia, so hatuwezi jisifu sana, so acha tu tuone vile itakuwa,
hiyo sub.
Na pia kunaweza kuwa na hopes nani anaweza kuwa amepiga comeback Eriksen.
but nitapea Manchester.
Itakuwa boost.
Eriksen by the way amepona, so anaweza
Yeah, itakuwa boost
Amerudi mazoezi.
kuja late March ama early April.
Yeah.
Lakini impact ya Eriksen kwa game yuko that much kama ya Casemiro.
Lakini ataka mzuri. Danger
Hapana,
Sasa unajua
passes.
unaona nini?
hiyo mid itakuwa inapigwa na Casemiro na Eriksen.
Okay, unajua Eriksen ni mtu unaweza mbadilisha na player mwingine, as in ako na sub. Casemiro ni ngumu kupata sub yake, as in suitable. So nikiangalia Eriksen hata akikaa mimi sioni impact yoyote.
Casemiro ana
Ya, nikiongezea hapo kwa Eric, Eric ako na impact kubwa sana kwa game ya Manchester. Kwanza kwa forward. Ukiangalia kwa assist yenye Eric amepeana is the third assist. Ukiangalia kwa wenye wamepeana assist, Eric ni number 3 na 7 assist.
No. Number 4, actually number 4.
Number 4 Mo Salah ni number 3.
No.
Na is number 3 kwa assist.
Number 3, number 3, number 3.
So unaona ako na impact kwa game.
Number 3. Number 3 ni mse wa Brentford ama nani?
nakwambia labda nikiongezea hapo, by the way, Eriksen first three Premier League matches alikuwa important kwa Man United juu anapiga danger assist, alafu ni mzuri wakati Man United ni mzuri sana, ni the best.
Brentford number sana.
So akikuja itakuwa na impact.
Alafu unajua pia hata akiwa at least anapunguzia Bruno mzigo. Juu Bruno hatakuwa anarudi nyuma tena kuanza hiyo build up. At least kutakuwa na Eriksen na Casemiro.
Hii draw ya Champions. England, timu za England zina survive ama ni aje? Gili.
Okay, before hata mfike Champions League, Chelsea ilicheza. Ilicheza
Ika draw.
Ikapick draw. Msisahau Chelsea ni timu iko kwa Premier League na ina perform, na ni timu kubwa
Na ni timu kubwa
Tulikuwa tunarudi.
na
Tutakuja hapo hivyo, hatujakuacha.
Ni timu iko namba 10 ama
ni timu iko namba 10 na ni timu inajaribu kujitoa kwa mashida.
na imekatalia namba 10.
Na nimekatalia namba 10.
Imekatalia namba 10, sikatai, but ni timu imepewa Real Madrid kwa UEFA, unaweza ipea respect kimpango.
Tope inavuta ligi.
So Chelsea vile tunacheza game ya kubahatisha, nishinde leo, nishinde kesho, ni lose kesho kutwa. So si tuyuko
Lakini so far Potter anakampoa.
so far kwangu Potter si suitable kwa game yangu.
Mshaanza ku
Potter anabahatisha mchezo. As in ukiangalia hata tukishinda
Buda, huo ni mali mmefika champe.
okay, penye tumefika champe kwangu si miujiza juu tumefikanga na tumebeba.
penye wanafika sasa.
So kwangu si miujiza.
Mnapitanga kimungu Mungu.
Mimi naweza
Huu ndio ingekuwa ni Arteta ingekuwa bigger story juu ni kitu ana experience, but mi kulingana na mimi nimefika nimebeba. So Potter hata Lampard alikuwa amefika na akabeba na akafika place akubeba, but alivutwa. Una get? Kumaanisha hata ukishinda 2-0 na uoneshi umeshinda aje, player wako hana assist, wamepiga tu, yani wamefunga lakini mwenye amefunga hana assist ya player mwenzenyu, kumaanisha mnacheza kubahatisha. So mi Potter hayuko suitable kwa game ya Chelsea na sijui anatupeleka wapi.
Hiyo game ya Everton mlilack nini ndo mkapiga hiyo draw?
Tulilack si hata ni ile mentality ya maplayer kwa game. Washikilie hiyo mentality hadi game iishe, wanapotezea, wanaluzia katikati. Ukiangalia hata kocha anawasaidia kulose. Juu unaweza fanyaje sub dakika ya 70 unatoa ma defender wenyewe, ma holding midfielder, unaleta akina sijui Loftus-Cheek, as in aliharibu tu ile sub, akatoa sijui akaleta Chalobah. Yaani alifanya sub ingine, yeye ndio ilichangia to lose. Juu ungeona tulikuwa na ushindi ya 2-1, ange holding na ile timu yenye ilikuwa nayo, wa perform na ile mentality walikuwa wameshikana nayo, game itaingeisha 2-1, but aliharibu akaleta wenye wa click.
Aya. Lakini njao pia Chelsea wana fumble na formation yao sana.
mi nitasema hivi.
Karibu almost game zote wana change formation.
Nikiongezea hapo, unaona Chelsea iko na players wengi wenye ni tuseme ma superstar, iko na ma superstar so far, iko na Kai Havertz, iko na Joao Felix, Chilwell,
Joao Felix,
Mudryk,
unaona?
Fernandes,
Lakini sasa mali shida ya Chelsea inatokea, tasema ukweli ni coach. Coach ameshindwa kupanga hiyo kikosi yake. Hayuko sure na first 11, hiyo ni kitu ya kwanza. Hayuko sure na formation gani itaclick kwa hiyo Chelsea. But ukiangalia game Chelsea imewin, imecheza na hawa players wenye ni important, wenye Chelsea inahitaji na wamewin. But coach bado amaintain hiyo kikosi. Iko na changes mingi sana kikosi ya Chelsea.
Kuongezea, mi naweza tetea Potter. Naitwa hivyo?
Graham Potter.
Yes.
Potter, yeah.
Like amekuja tu, management imechange. Hata hajazoeana na players.
As in hata Tuchel alikam na
Lakini naweza sema
But pia is an
hakuzoeana na player.
kuongezea hapo ni
average coach.
huyo
Wale.
average coach, mid
Ni
So Gilio nyinyi mnataka coach which kind of a coach?
table team.
tunataka okay
Apewe huyo anafaa kupewa timu kama Fulham, Brighton, hizo
Brighton place alikuwa.
alafu
Unajua
But
ni timu anaweza coach by the way.
Chelsea na Manchester na Arsenal na Liverpool, hizo ni
Hizo ni bigger team,
nataka my light coach.
bigger team na zinataka elite coach.
hizo ni bigger team.
Kemi pia naweza ongezea, mi naweza nafurahia yenyewe Potter akizidi kukaa Chelsea.
wazidi kulia.
Lakini mistake zenye huwa yenye anafanya juu ukiangalia hiyo game ya Everton. Hiyo game ya Everton yeye mwenyewe tu ndiye aliamua ku draw. Juu dakika ya 80, dakika juu walifunga dakika almost dakika 88.
76 uko 2-1. Walifunga dakika ya 8 ngapi?
8 8 8.
88.
Kumaanisha kufikia dakika ya 80 hiyo game walikuwa wanaongoza 2-1. So hakuna vile utafanya sub, umetoa Kovacic, umetoa Joao Felix, unaleta Carragher.
Na Loftus-Cheek.
Aya, mtu kama kabla useme akuje aanze kupick, aanze sasa kushika moto sasa, game ni kuisha inaisha.
Game ni kuisha inaisha. Na umepigwa bao.
So mimi ningeonelea angebakisha tu, si lazima apige sub. Unajua sasa anataka apige sub, yani kila mchezaji acheze mwenye ako bench. So mimi ningeonelea tu angeacha tu Joao Felix, Kovacic, wangengane tu, afadhali tuambie wa park the bus, lakini wa make sure wameshinda hiyo tu, hiyo 2-1.
Hiyo 2-1.
Side ya hizi relegation matimu zinachujwa.
Hapo sasa.
Umecheki relegation ya round hii haijulikani nani anashuka, nani anabaki.
Acha tuongelee hapo. Unaona kuanzia namba 10 kwa Chelsea ukipigwa unajipata relegation.
Juu difference, by the difference ya points hapo ni less sana.
Ni kidogo sana.
Ni kidogo.
1 3.
Ni hivyo.
Ukiangalia from number 12 Hadi number 20, that's team iko kwa relegation.
Mbona unatoa namba 10?
Number 10, okay, in reality Chelsea iko kwa
Ah, no. Iko at least iko na points.
Waanzia Crystal Palace.
si at least iko mbali sana, acha niangalie.
Ukiona from number 10, team iko na like 23. Is it?
24, ni 23, 24,
Ngoja.
27, 27, 27 points.
Iko na 27 points, alafu ukiangalia timu iko relegation iko na 23.
23.
23.
Hiyo ni 4 points peke yake.
4 points.
So meaning
Yani hiyo gap ni less sana. Ukipigwa ni chini.
kwanza timu iko relegation sasa kwa mwisho ni nani? Soton.
But ni Soton
Soton.
So wakiwin unaona pia watatolewa.
alafu Bournemouth watatolewa.
So huwezi jua sasa nani anaweza relegatiwa.
Sasa ni ngumu kujudge.
Unaona Soto na vile
Na so far Soton wana
Unajaribu kumaanisha hata Chelsea wakikamba watakuwa relegated.
Okay, sahi ni ngumu kuargue na the fact that teams zitakuwa relegated ni ngumu
Ah, huku chini.
Ukiangalia hata hiyo game ya Chelsea wakienda kuenda kucheza, in fact waliingia hiyo game wakiwa namba 11.
sana.
Eh?
Yeah, by the way, waliingia hiyo game wakiwa number 11.
Walikuwa waliingia hiyo game wakiwa namba 11. Juu nini ilikuwa ishashinda Aston Villa.
Sure.
Aston Villa walikuwa wamewin.
Aston by the ilikuwa imesha.
Kufikia dakika ya 80 Chelsea walikuwa wamekuja namba 9.
Alafu
Lakini kufika dakika
Dakika
ukiangalia timu
ya 9 ikabidi warudi position yao.
si 90, dakika 89.
Wakarudi position yao.
Wakarudi position yao.
Wamezoea kukalia.
na ukiangalia timu ziko relegation ni Soton, Hammers na nani mwingine, Fulham.
Soton kuna
Ah,
Na Bournemouth.
Na Bournemouth.
Bournemouth, West Ham.
Bournemouth.
West Ham by the way wana struggle.
Lakini Soton ashaenda. Soton hawezi jikomboa.
West Ham pia wana struggle sana.
Hata Bournemouth
Soton
Ah.
Ni ngumu hata ukiangalia
ashaenda. Bournemouth anaweza jiokoa.
pia Leicester,
vile Leeds ilijikomboa last season, unaweza
Soton anaweza jiokoa.
Ah.
pia Leicester
angalia Soton inaweza jikomboa.
Ah, Soton hawezi.
iko around hapo namba 17.
Unajua Soton ako na striker mpoa sana.
Soton amecheza game moja extra na bado wako huko.
By the way amecheza 28 games.
Hawezi jikomboa. Amecheza 28 games, hawezi jikomboa. Soton hao
Itakuwa ngumu.
Soton wa mambo yao ni hapo.
wamewasalimia.
Wamemeza yani msumari.
Wameweza.
Tupatane next.
Alafu tuangalie matop scorer. Matop scorer, so mnipatie hiyo list kuanzia mpaka kaa namba 4 hivi.
Haaland.
I think kuna Haaland, kuna Harry
Kuna Haaland, kuna Harry Kane.
Haaland
Kane.
Hapo Haaland
akona bao ngapi? Akona bao ngapi nani?
Haaland ako
20 Premier League 28.
Haaland ako na 28.
28, alafu anafuatwa na
Juu mtu anamfuata ni Harry Kane.
Na Kane ako na 20 ama 21?
Ako na 20.
20.
Ah, alifunga weekend.
Alifunga weekend.
So ako 21.
Ako 21.
So unaona hapo kuna gap ya 7 goals.
7 goals.
Lakini tukicompare Haaland na Harry Kane, I think Harry Kane hard working. Ukiangalia Harry Kane anacheza kwa timu iko kwa crisis, but bado ana step up, ana
Harry Kane ako juu.
Anajaribu
score, bado ana
Harry
kuscore.
score.
Kane ukimcompare na Haaland, mi nachukua Harry Kane.
Kulingana hata mimi nachukua Harry Kane.
Nachukua Harry Kane more than Haaland.
I'll pick Harry Kane more than Haaland.
Juu Harry Kane anafunga magical goals, anafunga sensational goals. Haaland ni tap-ins, tap-ins, tap-ins. As in Haaland anacheza formation yenyewe.
Haya.
Man City, unajua Man City ni tiki-taka tiki-taka.
Na kila mtu ni playmaker.
Unapata ukiwa na unashangaa nifunge na hakuna kipa, unaweka tu juu.
Unasukuma tu mwenyewe.
Juu ni Man City, ile ni Man City.
Lakini pia Toure naye anakam.
Alafu pia nikiongezea kwa Gidio kenye inachangia Haaland ana shine. Ni ukiangalia hiyo timu ya Man City, almost kila player ni playmaker.
Ni star.
Na ni
Hata kuanzia kwa madefender tu,
Bruyne, Bernardo,
creativity.
Wanaweza score, yani kila mtu anaweza score.
kuanzia kwa madefender kila mtu yeye anaweza piga assist, anaweza funga. Ukuja katikati hapo kuna Gundogan, kuna Bernardo, kuna De Bruyne, kwa wingu kuna Mahrez na Foden.
Bruyne, Mahrez, yani
Lakini kuna changes, sijui kama umenotice last three games change kwa nini ya Man City, squad ya Man City. Ukiangalia ni kama anajaribu ku introduce hiyo false nine bado.
False nine.
Kwa Haaland ameanza kucheza false nine. Juu alikuwa akicheza ka top man, walikuwa na struggle kuwin.
Ameanza waka block hiyo target,
Wana mark.
Wanamark. Saizi anacheza kama false nine.
wakajua yeye ni target man.
Ukiangalia last three games kwanza wamefanya changes kwa backline. Ukiangalia Dias amerudi, Stones wamerudi CB, Walker ameenda bench, kuna Akanji one side na kuna Ake one side.
Yeah.
Alafu ukiangalia nikiongezea City, creativity iko juu. Hiyo midfield ukiangalia kuna Bernardo, kuna KDB, alafu kuna winga wazuri Mahrez, kuna Foden na Grealish.
Ya Grealish.
Alafu
Kevin hapo player maker mwenyewe.
Haaland atafunga tu.
Naona pia amekuwa yeye ndo
Haaland
Atafunga tu,
the top.
itabidi tu afunge juu sasa.
atafunga tu. Itabidi tu afunge.
Itabidi tu
But
Wacha turudi hapo.
afunge
pia hard working ya Haaland, ukiangalia timu zote zenye amechezea pia ni goal scoring machine.
Ni goal scoring machine.
machine.
Pia iko ni kitu inbuilt tuseme.
Yaani asha prove as in anaweza adapt
Pia si Premier League, ana adapt kila place, ni goal scoring machine.
kila place.
Wacha turudi hapo kwa top scorers.
Unasemaje?
Unajua huwezi kuwa top scorer ama ukuwe the best player hata kama una score na yani hauchangii anything kwa team. Ukiangalia kwa like uliuliza top 4 ama ngapi?
Top 4, top 4.
Ukiangalia kwa hiyo from 1 hadi 10 unaweza pata top scorer nani?
Haaland.
Haaland ako na 28 na 5 assists.
Haaland.
Akifuatiwa na Kane 21 na 2.
Kane na 2
So hata ukisema ati na choose Kane ama Haaland, unaona Haaland pia amechangia kwa goals.
Haaland kwa assist.
goals.
Aya, alafu tukuje kwa number 3,
Toure.
Number 3.
Ivan huyo wa Brentford.
Tony.
Ivan Toney.
Ako na 16 na 4 assists. Unaona amechangia kwa team. Tukuje kwa Rashford. Rashford season ikianza hata hakuwa anaonekana kwa top 20. Sasa ako number 4, ako na 14 goals na 4 assists.
4 assists.
Alafu akifuatiliwa na Martinez. Martinez ako na 13. Tuende kwa Saka. Saka sasa ndio ame outshine hawa.
Saka Machen juu amebalance goals na assist.
Yes, amebalance. Ako
Goals na assist.
Double figure.
10, 10 assists, yeah.
na 12 goals na 10 assists. So unaona at least mi ukinirate mimi naweza chukua nani, Saka.
Saka.
Juu at least anachangia kwa team.
Okay, si story na si okay, si story na
Black Beauty. Kumbe unapenda Arsenal.
Si story na kupenda team, hapana,
okay, si story na double,
Ni rating ya player
kuangalia player.
wachana, si story na double figure, like an individual player akiwa na double figure unachukua mtu unaangalia huyu player anafanya kazi gani kwa team.
personal.
That's why tuko na defending, tuko na mid, tuko na striking. Eh?
But Saka utampata everywhere.
Ni kweli.
Sawa, tuko na, so ukiwa pale kama we ni mid, mi ni midfielder na provide ya striker. So mimi kazi yangu kama si striker, kazi ya okay, nikitaka kupeana assist ni sawa. Hiyo ni optional.
Ngoja ni kuchallenge.
Hiyo ni optional.
Kevin De Bruyne ako na assist ngapi na anacheza wapi?
Okay, hiyo ni okay.
Nijibu tu hapo.
Kata yako na assist mingi, yeye ni midfielder, si ndio?
Aha.
Na anafunga. Lakini as a striker, we ni optional kupeana assist. Optional. We kazi yako ni kufunga. Hata ukiwa umeface goal,
Hatujakataa. Sasa usimame hivi sasa juu kazi yako ni kufunga.
una decide upe opponent ama ufunge. Hiyo ni
Ah, ni
Hapana, pia unasaidia.
okay, kwa rules umekubaliwa wewe kama striker, wewe kama striker
Hapana. Unachangia kwa timu. Uliona Cristiano alikuja saa akaanza tu ni ile yenye mniletee mimi nifunge.
sawa.
Aliyeifunga.
Sawa, huyo ni Cristiano.
alifanya Man U struggle.
Hey, in fact sasa ikafanya player sasa hiyo team player nini kwa hakuna team, inaitwa nini?
But as a striker in reality kama
Teamwork, hakuna teamwork.
Hakuna team kwa
ukiona game video zote za Haaland zenye amefunga, yeye ana pointing mkono, niwekee mbele. Yaani niwekee.
Nieke mbele ni run.
Kazi yangu si ati niende nikupea assist.
Niweke kazi yangu ni kuscore.
communication, communication, communication.
Nika nani pia Kane alikuwa na hiyo stuff.
Niwekee tu mbele.
Nikidhani kidogo tu.
Pia Kane alikuwa na hiyo mentality.
Ona kidogo tu nikidhani hamjapata Sly. Sly kuna kitu anaongelea, anasema ile team contribution. Huyu striker ako na bao mingi sikatai. Amecontribute nini kwa hiyo team?
Kwa apart from scoring.
Wakati team ukiangalia vile anasema Saka ukiangalia game ngumu kama game ya Man United na Arsenal, ana step up, ana score goal, ndio team pressure inaisha.
Anapeana assist.
Unaona?
Ndio hiyo.
Hiyo ndio kitu anajaribu kuleta. Yani huyu mchezaji ni seasonal, yani yeye anafunga wakati amepata fala ama siku yenye hata consistency yake iko poa.
Ako consistent.
Hiyo ndio kitu Sly anajaribu kuongelea.
Chukua.
Hapo umetetoa na adui yako.
Umepiga handshake.
Alafu tukiangalia top assist players wa Premier League, tuko na Kevo hapo, De Bruyne. Yeye ndo ana lead, ndio? Alafu tutafuata na ni Saka. Saka ndo anamfuata.
Kevin, ukiangalia kwa Kevin assist yake ako na 12 assist. Na ukiangalia kwa Premier League ni number, yani total from back ni number 4.
Namba
Ryan alikuwa number 1 na 162.
na 162.
Akafuatiwa na Fabregas 1 111.
111 Seski.
Alafu Rooney 93. Ah, si, ni Rooney kweli ama Frank? Ah, ni Rooney alafu Frank.
Rooney alafu Lampard.
Lampard.
Lampard, Lampard.
Alafu sasa huyu De Bruyne ako na 98 assist now. This season akimake only two assists, anakuwa the youngest assist player in Premier League after Fabregas.
Fabregas, yeah.
Alifika hiyo 100 after 31 years. So unapata Kevin ako sawa, alafu akifuatiwa na Saka, Saka ako na 10, alafu Mo Salah ako na 7 na Eriksen. Na sasa Eriksen hayuko na ako kwa top assist.
Na ako kwa top assist. Ndio nilisema Eriksen.
Na by the na comeback yake yenye anarudi after injury, ima games zimebaki ata contribute kama assist ama atakuja na impact gani?
Ata contribute.
Sasa shida
Hatuwezi
Juu unajua
ni moja,
predict.
Eriksen by the way ni top player yani.
hatuwezi jua.
Hiyo alafu kujituma hiyo pia.
But hatuwezi jua juu ukiangalia hata akikuja sidhani kama atapata play sana. Play nikidhani atapata kidogo.
But kwa top assist wa Premier
But tukienda tu kwa ukweli, Eriksen ni mzoefu, anaipiga, ni ataka mzuri yani.
Mzoefu wa hii kitu.
Alafu na Ward-Prowse, Willy Ward-Prowse Karibu ana equalize nini?
Ya Beckham.
Ana
Beckham
Ya nini ya Beckham?
equalize nini free kick taker ya Beckham na break record.
Mi naona anahusiwa na Soton.
na atachukua,
Angekuwa kwa timu kubwa angekuwa na shine
Mm? Angekuwa ana
but
sana.
Angekuwa ameshine.
shine but ata break.
ata break.
But unaweza pata pia anakuja timu kubwa na anashindwa.
Ata break. Yeah.
Juu akipata tu free kick ni ndani.
Unajua kuna wale maplayer wako average na hizo team ndogo hizo wanashine kwa yeye, lakini wakikuja bigi huwa wanalemewa.
Wanashine kwa timu ndogo inakuwa and then career inaweza
Lakini ata break.
Eh?
Si yako one goal.
Ata break, ata
Alafu pia
Equalize
break, ata break.
unaona hata pia wakiweza shushwa Southampton.
alafu
Anaweza baki Premier.
yeye atabaki Premier League.
anaweza baki Premier, atabaki.
I'm sure atabaki Premier League.
Tuingie hapo La Liga. Sunday mambo ilichemuka.
Mambo ilichemka.
Real Barcelona.
Araujo akajipiga OG.
Eh, Gili, unasemaje?
Hiyo game tulikuwa tunawatch na huyu jamaa, so si tulikuwa team Real Madrid mbaya,
Ah.
Mm.
tunakuanga team Real
Walai.
Eh?
Barcelona.
mbaya sana.
Ah.
Walai.
Sly, wewe ulikuwa wapi?
Mi niko hapo team Real.
Sisi ni wenye
Okay.
Barcelona.
Mi siwezi sema nilikuwa wapi, but definitely Real.
Eh?
Though hiyo game ya Real Madrid na Barca, Real walikuwa wacheza kidogo, walikuwa na struggle.
Sana.
Mafans wa Real. Like unapata game ya Spain ile ya tunaenda wote mbele, tunarudi nyuma.
Tuna defend wote.
Lakini saa Real Madrid kwanza hiyo bao yenye walifunga ya kwanza, it was an own goal.
On goal.
Haya.
Araujo.
Yes, sa vile walioshafungwa kwanza nini sasa kustruggle.
Mm.
So unapata hata forward hawako wanasaidia timu yao. Niliona mtu kama kina Benzema na kina Junior. Ball isharudi nyuma au umetembea direct kutembea kwa field. Na hivyo ndio walifunga.
Wameanza kuwa Cristiano.
Hiyo ndo alifunga wamekuwa kwa Ronaldo.
Juu game players huko defense ilikuwa 3 against 5. Utatoboa kweli?
Hauwezi.
So naona hawako na teamwork Real, that's why wakachapwa.
Njao wewe mtu wa Barcelona, mtu wa Barcelona.
Nikiongezea hapo sasa, by the way, mi napenda kuwatch game ya Barcelona.
Eh?
I mean fan watch ni ya maji juu. Beautiful game, wanacheza beautiful game. Ukiangalia kama hiyo game walijipiga own goal wakakuwa 1-0 down but waka step up. Tikitaka bado haijaisha. Tikitaka bado hiyo ni kama ni philosophy ya Barcelona.
Ya Barcelona. Eh.
Na ukiangalia hii ni the third meet ya El Clasico, si ndio?
wamelose zote.
Yote Real imelose juu ya hiyo nini game management tu, consistency ya nini tikitaka.
Imelose yote. Consistency yote.
Hao wamekubali kucheza game yao. Alafu nikisema vile Sly amesema, Benzema na Vinicius wameanza kuwa lazy.
Indonesia
Hao wanataka wafidiwe, wascore ama wa create, ikikataa hao watembee wangoje tena ikuje.
Ikam. Ah.
Hakuna ile teamwork pale Real Madrid.
Alafu kitu yenye naweza ongezea kwa Njao, kitu yenye ilisaidia hiyo Barcelona ni ile hard work.
Unasemaje Morris wewe?
Plus wale mashabiki wa nyumbani hawaku give up hata baada ya kufunga hiyo own goal. Pia walizidi tu kujituma, unaona?
walicheza timu yao.
Hata vile walipata bao ya kwanza si ati walirudi tena juu ni draw wakatulia. Walizidi tu kuvamia tu hiyo Real ndio ukapata hata nani Balde. Balde in fact hiyo siku alicheza game safi sana, akapea Kesi assist dakika za mwisho na akatoka na ushindi.
Alafu pia usisahau Barcelona najua haina defenders. Barcelona inatumia midfielders kama defenders.
By the kucheza ka madefender eh.
Kama defenders. So ukiangalia Barcelona wako wanajituma,
So far pia injury imewahunt.
Okay, lakini El Clasico ni kama ni hizo timu mbili ni kaa zina change shinda game tatu, nishinde tatu siku zangu, nikupige leo nikupige kesho.
wanajituma. Mhm.
Like El Clasico iko na historia yake kivyake, so
Lakini kitu yani tunajaribu kuongelea Barcelona at their worst wamepiga Madrid three times.
yeah.
Unaona, at their worst.
Sasa unataka kusema Sly, unataka kusema Man U sasa ndo mbaya kushinda Real, inapiga
Saa hii Barcelona ni best team
Tumecheza
Hawezi sema hivyo,
Barcelona. Ah?
siwezi sema hivyo
Ah?
huwezi judge
lakini ngoja
Ah?
football, huwezi judge football na hiyo.
ngoja ngoja ngoja. Unajua tumecheza La Liga na tumeona tuko position 3. So unashangaa hata yani tulichapa je Barcelona.
Eh,
Juu niliona game yao wakicheza na Real, walikuwa wanacheza game fiti sana.
Barcelona.
Fiti sana eh.
Hata nashangaa mara mbili.
Wako wanacheza vile walicheza na nyinyi exact, walikuwa wanacheza game fit wakicheza na Real, lakini ukiangalia game venye walicheza na Manchester ilikuwa game tofauti sana
Walitu underrate ama.
Unajua pia wakienda na hiyo game ya El Clasico, hiyo mentality pia wanajua ni Real.
sana.
Mm.
Plus hapa hivi tukipigwa zile point tunapunguza.
Hiyo inaitwa rivalry, eh?
Na tukishinda at least ni kama tutakuwa tuko sure, tutakuwa tumepiga step moja kubeba hiyo La Liga. So unaona hata wakicheza na hiyo Real walijituma kuliko hata vile walikuwa wanacheza na Man U.
Napoli kunaendaje huko Serie A?
In fact na nini La Liga na Serie A hizo zimeenda. Hizo zishaenda.
Zishaenda hizo. Juu ukiangalia hiyo difference ya points ya number 1 number 2 iko ishaisha yani.
Yeah, hizo zishaenda hiyo. Premier League ndio bado tu na nini.
Ng'ang'ana.
Mnaona aje Victor atoke Napoli ama ni aje?
Aende Manchester.
Asitoke Napoli, asitoke Napoli.
Osimhen, eh?
Akuje Manchester.
Napoli iko na potential kwa Victor Osimhen akitoka Manchester, akikuja Manchester career yake imeisha.
Imeisha.
So asitoke Napoli.
Kwani sisi ni kuwa career?
Huko ni kwa mastaa.
Unajua kusema
Huko ni penye
Una
Na pia ukijituma unapata namba.
unaua career ya mtu. Unaua
Alafu same
Ai.
career ya mtu.
time pia anaweza kuja pia aanze kustruggle.
But okay, Manchester inaua career ma striker mostly. But sasa akiwa Napoli hiyo team iko Champions League mahali
na Chelsea.
Chelsea kwani iko na
ako anaweza taka kucheza Champions League, anaweza cheza na Napoli, anaweza taka kuwin Serie A, anaweza win na, but yeye dream yake ni kucheza Premier, but asichague Manchester if naweza mu advice.
Sisi pia sisi tuko Champions League. Unasikia wenye wanasema asichague Manchester ni marival wa Manchester.
mimi naweza sema
Hawezi taka kuona anakuja kuwatesa.
Bye.
Unaona, ndio unasikia wanasema ndio ukiangalia timu inauanga makaria ni in fact ni Chelsea.
Mtaua career ya mtoto Mwafrika mwenzetu na mimi sitaki
mimi naweza sema hivi, ni ukweli Osimhen akikuja Manchester atapotea.
Hii ndio inauanga makaria mastriker ukiangalia kwa kina Lukaku.
Kwa nini?
kabisa.
Since era ya Ferguson, Manchester number 9 alikuwa anacomplainiwa ever top man siku zote. Ukiangalia kulikuwa na Berbatov, alikuwa a step up game mbili apige zile bicycle zake kadhaa, alafu auze Man U kama game 8. Alafu baadaye tumekuja tumepata Cristiano, tumepata Weghorst, unaona tumepata Lukaku.
Shiti.
Manchester kitu wana score nayo.
lakini hatujapata Victor.
Lakini sasa
Sasa
Hatujapata Victor.
ukipata ni same
tofauti ni
Au tumepata lakini hatujapata Victor.
thing, ni same thing. Ni same thing juu ukiangalia Man U ni kama wingers ndio wana score na midfielder. Lakini pale story ya ati kukuwe na top man mwenye atakuwa akisaidia Man U ni noma, ni
Noma.
Alafu mimi kitu naweza ongezea kwa Njao, hii ni maoni yangu kama fan wa Manchester.
noma.
Mimi naweza prefer Harry Kane kuliko Osimhen.
Victor.
Juu ukiangalia
ya Harry Kane ni suitable.
Ni mzoefu wa hii vitu.
hata sio hivyo, ukiangalia tangu kutoka kitambo Man U na wachezaji wa Afrika haiendingi.
Ha?
Inaruka.
Kuanzia tu wakati ya Ferguson wachezaji wa Afrika haiendingi.
Mambo iendi.
Juu ukiangalia tena huyu Victor, huwezi jua anaweza kuwa ni mtu wa kushine season moja, ameshine huko season moja akuja tena.
Akwe Kilukaku.
Season yeah.
Na pale England ni ngumu.
Akwe Kilukaku.
Lakini sasa ukiangalia, mimi najaribu kucompare Osimhen na Harry Kane.
Harry Kane
Harry Kane ni mzoefu wa Premier. Si mchezaji mwenye utasema ati anakuja kuadapt. Plus ile nini yake ya kurudi nyuma, ile kubuild from behind, anaweza pia kuwa na mchango mkubwa kwa Rashford.
consistency.
Hizo runs za Rashford akibuild kutoka nyuma, hata Rashford pia atang'ara zaidi ukilinganisha Osimhen akikuja.
So hii
Alafu kuna kitu pia nimerealize kwa hii modern football saa hizi. Kama uchezi na false 9 hauwezi cheza.
Mambo haiwezi.
Ukiangalia haiwezekani. Saa hizi inataka false 9. Ukiangalia timu zote zinacheza na top man ina struggle.
So hii weekend hatuna game za league, tuko na ma international.
Chambe
International break.
So hatutakuwa na
kwanza ujaongelea Chambe tujue.
Champions League kwanza.
Chambe tujue kama yeye anaaga ama
Juu Man City
Chambe
So wacha
Bayern.
au na Man City.
tuchukue hapo hivyo dakika moja na nusu juu nacheki masaa noma.
Sawa.
Chape, mnatoboa ama ni sululu nyumbani?
Draw ya Champion ilikuwa iko sawa. Draw ya Champion ukiangalia Bayern Munich na Man City, Chelsea, Real Madrid, Benfica walipewa timu gani?
Man City,
Walipo Inter.
Inter. Ukiangalia AC Milan, AC Milan walipewa timu gani?
Napoli.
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 Ukiangalia hiyo draw unaona hiyo draw iko fiti. Sisi na Real tuko na history. Sisi ni the better team after all kwa ukicompare hizo timu zote mbili.
Kwa Real Madrid.
Hamna kocha.
As in tuko na history.
Hamna kocha.
Alafu ukiangalia Chelsea, Chelsea ni team ustep up kwa Champions League, haujai notice.
Kwa Champions.
Si ustep up kwa Champions League.
Yeah. Hiyo iko sure.
So hata tukiingia na ile mentality ya kocha, sisi tutaingia na ile mentality tuko na kocha. Tutaingia na mentality na talent. Na ile talent ya team. Ile team imebeba talent. Trust me, imebeba talent.
Nikiongezea kwa Champions League, mi kwanza napea Man City, Man City watafika finali. Hiyo Man City saa hizi ni moto, lakini Man City
Hiyo game bado ni moto. Hiyo game moto.
Man City inaweza piga hiyo Bayern.
watafika finali kulingana na last three games Man City inacheza.
Wako on fire.
Hey, Man City wako on form.
Kitu mimi naweza sema,
Alafu kidogo Morris nini pia Chelsea. Wale na Real Madrid ni kweli kuna history, hata Chelsea kuwe at their worst inapiganga Madrid one goal ama penalty na game inaisha.
Worst.
Hivyo. So anything can happen.
Morris, unasemaje?
mi sikubaliani na hawa jamaa. Wanasema Chelsea huwa ina step in. Lakini Real bana pale kwa Champions League ni wazoefu. Hata ukiangalia wakitoa nini walikuwa wanasema oh sijui Liverpool itatupa mateke.
Wakicheza na Real, oh mara Liverpool itapiga Real bana buba ita qualify. Ukiangalia game hata Real inacheza bana kwa UEFA, huwezi linganisha na vile inacheza kwa ligi. Kwa UEFA ni wazoefu. Plus tena kwa njao hapo pia anasema Bayern na Man.
Pia Chelsea ni wazoefu bro.
Hata si ni wazoea.
Pia Chelsea ni wazoefu.
Lakini bana sikatai ni wazoefu, lakini huwezi linganisha bana hawa majamaa na Real. Saa hii kwa saa hii tukiangalia form za hizo timu mbili kwa saa hii kwa UEFA ni ngumu.
Lakini pia uangalie pia
Plus kidogo njao. Plus huyu anasema ati Man City itapiga Bayern. Pale bana ni mbaya. Hao unajua tena unaangalia mentality, unaangalia uzoefu ya ndio
Hiyo game itakuwa ngumu.
acha
Man City iko na kikosi mzuri,
Lakini
hapo
but
Bayern sahi hawana
tukiongea
kwa Bayern
consistency
mimi
ni sawa.
sahi.
nakwambia,
Ilipiga tu hivyo PSG. Si hadi inategemea master.
lakini PSG alikuwa amechemsha tu since
Ni hivyo tu inacheza hivyo inakupiga moja na ni hivyo.
But unajua hii Champions League yote ikihappen, unaweza sema Chelsea sahi hayuko form, but the time tutakuwa tuna step in kwa Champions League itakuwa a different team.
jamaa wa Chelsea anajitetea.
I get. So ukiona hata vile mnasema Bayern haitakuwa yuko consistent sahi, maybe that time ikifika watakuwa better team. Unaona vile nyinyi mlipewa Barcelona draw ya Europa,
Mulituambia kwanza tumeenda.
Barcelona ilikuwa better team.
Mimi naangalia kwa at this angle, ukiangalia Pep amekuwa kocha wa Bayern, saizi ni kocha wa City.
Bayern.
So kumaanisha anaenda kumeet team alicoach. So expect Pep ata win game.
Lazima waprovie pia.
Lakini hata ukiangalia hiyo ukisema anaenda kumiti mwenye alicoach, ukiangalia kwa hiyo
Ata win hiyo game. Alafu ukiangalia tena kitu kingine, Pep ako na quality, all quality, kitu ako na kila kitu. Pep ako nayo.
Kuanzia backline yote.
Ako na kila kitu.
Sly, what's your take on hiyo game ya Champions?
Kila kitu.
Vile tu wao wamesema vitu mingi, but hapo kwa Bayern na City na Real na Chelsea kuna timu moja tu itakuja nyumbani, sijui ni gani.
Chelsea?
Kuna msaliti.
Kuna mmoja tu atakuja nyumbani.
Kuna msaliti.
Na unaweza shangaa tu hii Champions League inaweza enda na Napoli. Who knows? Unajua kuna mtu anaongelea Napoli na iko hapo.
Napoli in fact inaweza itapiga hiyo AC Milan.
By the way, you guys mna underrate Napoli sana.
Eh.
Hata hiyo Benfica pia.
Napoli siku ya underrate, but ukiangalia Napoli design hata ikipiga AC Milan, unajua inaweza fika final, lakini timu yenye inatoka hizi side, hii draw ya hii side ingine ni timu ingine mbaya sana.
Ingine.
Unaweza kia finali ni Napoli na Benfica.
Yeah, hiyo iko side, hizo ziko side moja, haziwezi
Lakini mimi
Haziwezi kutana.
kutana final, haziwezi kutana final.
nawapea tu prediction.
Either
Finali.
Finali City to carry the trophy.
okay, so unajua ile side ingine Napoli ndio inakaa suitable kufika final.
Sidangani, ni hivyo. Finali.
So like timu yenye inatoboa tu hii side ya Real, Chelsea, Bayern, Man City, trust me itabeba.
Unaona kitu mimi nafanya, kile nafanya mimi sipigi Man City upato, ndio wako na kikosi mzuri.
Finali nabeba finali.
Lakini pale kwa UEFA hawana ile uzoefu, ile mentality, yani ile winning mentality ya Chape.
Wa stepping in, wa stepping in. Hata kwa game ya Chelsea tukiwapiga
Ni ukiangalia hata ukicheza na Chelsea, ukicompare Chelsea na nini, mimi nilikuwa najua yenyewe Man City inaenda kuwa Chelsea vibaya sana.
walikuwa favorites.
Sasa mimi
Lakini unaona wakienda tu kuwa De Bruyne tu hivyo, mambo yao ikakuwa imeisha. So hata pale hivyo watapea nani? Watapea Delight Mark Haaland.
Sasa mimi naona time inatutoka na tuko na section ya mwisho.
Kimmich shika De Bruyne na ni hivyo.
So hii weekend hatutakuwa na prediction.
Shout out.
Jamaa international ni moto.
International break.
So tuta introduce nini fulani leo inaitwa fan section. Kwa hii fan section nataka nakuuliza jina ya msee, unanipatia spelling ya jina yake. Tuanze na Lewandowski. Nani atanipea spelling ya Lewandowski?
Lewandowski.
Lewandowski. Eh?
Naweza jaribu.
Lewandowski.
Oh, sawa.
Jaribu Gili.
L E W A R
Hmm? Aha. Aha. Aha.
D D O S.
Umesema R? Anauliza umesema R? Haki
Amesema R.
Huyo amepita nje.
hata kama siko sure.
C R. Acha nirudie, acha nirudie
Sawa.
Watie Lewandowski.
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 L E W W A
Mm. Mm.
ni D O R.
Mambo
Puh, nyaunyo.
Nimsaidie.
imechemka.
Nipatie Lewandowski.
Nimsaidie.
Nipatie spelling ya Lewandowski.
L E W A D O R S K.
Eh. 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 Toka. Sawa.
Lewandowski.
Eh, mambo
Lewandowski.
L E
imechemka.
Eh.
W A N D O W S K I.
Mm. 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 Eh. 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 Pigie tano.
Ah.
We noma, we noma, we noma.
Ungenianzia Willy.
Nilisoma bwana, nilisoma wewe.
Sawa, haya.
Nipatie next Griezmann. Griezmann.
Mimi ndio sijasema Willy.
Griezmann, Griezmann.
Sly.
G R I E Gries Z M A N N.
NAM.
Sure. Nani atanipatia mwisho? Ole Gunnar Solskjaer.
Wacha nijaribu.
Ole.
Ole Gunnar Solskjaer.
Yote hadi mwisho ama
Wacha nijaribu. O L E G U N N A R S O L D E R.
Aha. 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 Ah, bure kabisa.
I E
Ole Gunnar iko sawa. Solskjaer hapo ndo umetoka nje.
I E R C E R I E R.
Soja ya soja SO ama soja ile ya Kimasai.
Wewe venye utapronounce tu.
Utapronounce. Soja ni soja.
Oli always ina pronounce Oli. Oli.
Nipatie hiyo spelling.
Soja.
Nani?
Sina soja, siwezi kupea soja.
Si Soja Ochuma.
Gani?
Tumebaki na wewe.
Oya so oya Ole.
Soja.
Hiyo the last name S O S S O U so S O ngoja.
The last name.
Hadi kona dan
Mungu ni mwa Kenya.
Umepita nje mzee.
So ni SO.
Sosha.
Ah ah, sijasema Willy, kwa nini una rule out?
Sawa, pole.
Au unaona taji.
Oh, Sly.
Oli lazima nijue juu. Ai, vile alitoka bana. Ai, iliniuma.
Nipatie.
So, Ole Gunnar ni Ole Gunnar Solskjaer.
Sosha.
What?
Yeah. Lakini unajua ni mwalimu.
So we have come to the end of our show.
Shout out
Acha tupe shout out kina Linus.
Sawani.
Tuko na kina Sila Kosgei wako ma US Minnesota.
Kutoka LD. Tuko na Man kiwa LD. Alafu pia panelist wetu Waithaka Brasho.
Big up to all.
Big up majamaa.
Na shout out to mafan wetu every corner, tunawapenda sana.
Aha. Morris.
Kina Jesse, niko na jamaa yangu anaitwa Daddy.
Aha.
Big up.
Sly, gotea watu wako.
Shout out mafans wa Manchester wote.
Oh.
Hivyo tu.
Till next time. Cheers, man.